Nilikata tamaa ya kuomba, nilishindwa hata kuomba, nililala. Kanisa lina umuhimu kwenye maisha yako pale unapolala. Shakadabahantes. Wewe uko connected na madhabahu gani? Uko connected na kanisa lipi? Je, hiyo madhabahu inasimama na wewe? Uko connected na kanisa lipi? Inawezekana mimi na kipawa cha kinabii. Unajua si manabii hatunaga kawaida ya kubembeleza bembeleza sana. Mungu hajatupa hiyo neema. Mungu hajatupa hiyo neema. Mungu hajatupa neema manabii ya kubembelezana kabisa. Mimi nakwambia ukienda kwa manabii you be surprised. Wala hata kutafuta, hata kupigia hata simu kukuuliza kwa nini hauji kanisani, hata kutafuta. Lakini mimi ni nabii, ndani ya kanisa kuna mchungaji. Huyu mchungaji kazi yake ni kuhakikisha kondoo hawatoki zizini. Atakutafuta tu, atakuuliza. Maana yake kuna umuhimu wa mtu mmoja mmoja kwenye kanisa. Wewe mtumishi wa Mungu usijione pia kama wewe ndio una umuhimu peke yako kuliko hao watu unaowahudumia. Nataka nikuambie kitu kimoja. Unajua kuna namna watumishi wa Mungu pia wanajiona kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi siwezi kutegemea watu, mimi najitegemea mimi kama mimi. Nataka nikwambie leo, kila mtu ndani ya kanisa, ndani ya huduma yako ana sehemu kubwa sana. Petro mwenyewe alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini pale ilipotokea changamoto, maombi yake hayakusaidia. Alilala, alikata tamaa akiwa gerezani. Maombi ya washirika aliowatengeneza Petro, aliowatengeneza na wale aliokuwa anawahubiria, ndiyo aliyosaidia Petro kukombolewa.